Incoming MCA kutoka pande za Roysambu, nikasema hivyo. Karibu sana Mr. Don.
Yes.
Uko vizuri?
Niko salama.
Nimeona mko na dogo sana nyinyi watu wa UDA.
Yeah, sisi ndio serikali. Yeah. Two term.
Tuta. So unataka kuniambia saa hii nani ataokota kati kuna Kalonzo, kuna Matiang'i alafu kuna Ruto. Kati ya hao watu watatu nani nadhani atachukua urais?
Kama kawaida unajua si sheria ni two term. Ni Ruto. Kalonzo kwanza tutampea kazi ya aunde barabara ya kwao. Matiang'i kwanza atafute grassroots.
Okay.
Aunde grassroots huko Kisii. Akuje na kura milioni 3. Kalonzo unaona wamempea 4 million.
Yes.
So umeona bado hawajajipanga. Sisi ndo serikali bana.
Okay. So unataka kuniambia mnapea Ruto tena?
Ruto asubuhi 6:30 ndakuwa nishapiga kura.
Okay.
Yeah.
Haya, huoni kama Gachagua kuna venye wanawakimbiza?
Gachagua anatukimbiza pande ya online peke yake, lakini kwa ground si tuna deal na ground.
Ehe. Okay.
Ground ni UDA. Hiyo chama yake imezaliwa jana, sidhani imetoa hata matiti ya kuzalisha. So angoje ngoje kidogo hiyo chama ikuekue, inyonyeshe watoto kadhaa, wajue serikali vile inalisha watu, bas watatest setup.
Yes.
Sahii wacha waonjeonje governor, that's the highest they can go.
Okay.
Yeah.
Nimesikiza chini ya maji kwamba Sifuna might step down na watu wanasema kwamba Sifuna is the one of the kingpin of ODM na akitoka ODM inakufa. How sure is this?
Kitu naweza sema kuhusu Sifuna, Sifuna ni kingpin wa ODM kwa sababu ya Raila na anafaa heshimu Raila kwa sababu yeye ndiye amefanya afike hapo.
Yes.
So ukisema Edwin akitoka ODM, ODM itakufa, unadanganya bana.
Okay.
Ababu Namwamba was the SG back then.
Yes.
Alikuwa na mdomo mingi kama tu Sifuna.
Yeah.
Siku hizi hata hatujui Ababu.
Yeah.
Sasa tukirudi tena hapo kwa Edwin akifutwa, stori yake itakuwa imeisha hivyo. Tutamtuma tu kama Kalonzo ajenge kwake, ndiye arudi kuongelesha wananchi.
So kati ya Sifuna na Babu, nani anaweza?
Babu kwa sababu
Babu kwa sababu yeah, watu wanasema he's very very young and very brilliant.
yeah. Yeah, energetic. Sifuna wacha apige pige mdomo na ujue tukimtoa ODM hana chama, so either atajoin huko ama aanze pia yeye, lakini hana future.
Okay.
ODM ndo future. Yeah.
So how do you think the election itakuwa? Because sahii watu wako na uoga, vitu mingi zinafanyika. Do you think Kenya will be in a safe hand?
Kenya is in a very safe hand. Hao watu wa Mbwembwe ndo tutawapea time. Tukishapiga kura tutawapea time wapige kelele yao. Of course tutakuwa na rerun.
Okay.
Mu expect a rerun ama elections zirudiwe. So kama mmejipanga pande ya budgeting, hapo ndo tutawapiga viboko.
Yes. Okay.
Eh,
Mimi tukimaliza nataka nikuulize swali. Tumeona MP Ndindi Nyoro amefanya kazi sana.
yes.
Do you think the other MP are not given the enough money to do their project? Ama yeye anafanya nini?
Oh, what Ndindi Nyoro anafanya, that guy is an economist na ni mtu anajali maslahi ya wananchi wake.
Yes.
Ukiangalia mtu kama Kimani Ichung'wah ameficha watoto wake South Africa, pesa ya CDF ndio inalisha watoto wake.
Yes.
Ukiangalia Salasya analipa loan. So wajitume kwanza, wawachane na mambo ya family kwa politics, wadeal na wananchi vile waliwachagua, wawapee maendeleo.
Okay.
But Ndindi Nyoro kazi mzuri kabisa. Acha hao wengine washinde wakiweka watoto wao huko Amerika wakikula vizuri. Sisi tunasonga mbele. Sahii ni kazi na mtu. Wewe unasimama unaweka kazi kando yako. Kama una kazi nyumbani.
Nilikuwa naona Luhya people, Luhya leaders walikuwa wanamkanya sana Sifuna. Hii ni kwa sababu walikuwa wanamwingilia Mudavadi.
Aha.
Ni kwa nini?
Au Luhya leaders ni kina nani kwanza? Sisi Luhyas tuko na watu kwa serikali.
Yes.
Tuko na Atwoli, tuko na jamaa yetu hapo namba 3 anaitwa Wetangula.
Okay.
So kama kuna Mluhya mwingine anasema ako juu ya mwingine,
Yeah.
Sielewi ni Waluhya wagani hao wanajiita. We are united na sisi tuko ndani ya government until 2042.
Do you think Mudavadi can be given a chance to lead?
Mudavadi ako na chance mzuri sana 2032, ni vile tujaona seriousness yake.
Yes. Yeah.
Yeah, but 2032 inaweza kuwa chance mzuri sana ya Mudavadi kuingia kwa kiti, na hiyo ni opener kwa Waluhya.
Yeah.
So ningeomba hao Waluhya washikane kwanza, tushikane tukue kitu moja kwanza, tutapata kura mingi.
Tukimalizia, IshowSpeed, nimeona mtu wako rais ameweza kumsifia sana, akamwambia karibu Kenya, na wewe ni mtu wa tuta.
Yeah.
Sasa mnazungumzia nini?
Sasa unajua tuwezi mix entertainment na siasa, lakini tutamfunza tutam.
Yes. Asante sana incoming senator MCA.
MCA Roysambu Ward.
Yeah. Ujumbe wako kwa wananchi.
Wananchi ni mtu na kazi.
Yes.
Kama mtu hajaweka kazi, usisikize.
Yeah.
Mtu asimame hapo aweke kazi kando yake.
Okay.
Kama hana kazi, hatuongei.
How ready are you prepared? You know, kuwania kiti si mchezo, lazima ukuwe well financial and some other things.
Okay, watu hufikiria kura ni finance, lakini mi nitawaambia vitu mbili eh.
Yes.
Kura ni wananchi na agent.
Yes.
Hizo ndo siri ya kura. So hiyo vitu ingine nyinyi pigeni kelele kelele, sisi ni Wakenya tunajua pale ndani vile kunaendanga. So tutawachia kelele, tutawapiga kiboko mahali tunajua.
Asante sana.
Karibu.